Bile baba. Mambo vipi?
Tumekutana ndugu yangu.
Msiwe na wasiwasi.
Leo mmekutana.
Msiwe na wasiwasi.
Mambo vipi kiongozi?
Tupo tunakwenda China.
Safari tunaelekea
Sio tunalinda.
Mnajua China?
China.
Sisi tunaelekea China sasa hizi mnavyotuona hapa. Hii ni safari ya kuelekea China.
Yes.
Na hii safari ya China ni ishara kabisa tayari wafanyabiashara tunakwenda kuwaonyesha machimbo. Waendelee kuikumbatia Silent Ocean, Simba Bahari.
Simba Bahari.
Silent Ocean.
Simba Bahari. Silent Ocean.
Hebu waambie kwanza mzigo kutoka China ni siku ngapi? Kwa sasa hivi mwezi huu wa 12.
Kutoka mwezi huu wa 12 tunatumia meli ya Express ni siku 16 pekee. Mbwa huyu, hii mbwa nimeipeleka China kwa mara ya kwanza.
Sasa imagine.
Alikuwa hapajui, walikuwa hawamjui wala hawataki kumuona.
Kalia sana nilipoenda Ulaya.
Lakini kalia.
Ndugu yangu umeenda Ulaya, mimi nateseka napigwa na mbu South Africa, nikamwambia tulia. Umeenda Ulaya, baadaye nikamkimbia nikaenda Indonesia, nikamwambia safari hii nakupeleka China, Guangzhou kagale gale, Guangzhou.
Nimewambia Silent Ocean wamkague kunguni. Makendo alipeleka kunguni Ufaransa na Ujerumani.
Sasa kuna dhambi gani? Si utamaduni wetu.
Kunguni zilikuwa au tamaduni gani?
Ni utamaduni wetu, kuna dhambi gani?
Sasa Silent Ocean nimewambia wakukague na ngoja tuangalie kuna.
Acha kunguni, acha.
Tule.
Baba Levo, Baba Levo,
Acha.
Ana kunguni.
Baba Levo,
Hawa ni
Anabeba kwenye mkoba.
Baba Levo.
ishara ya upendo, ni utamaduni wetu.
Baba Levo. Katika maisha kuna kanuni, kuna formula.
Yeah.
Juzi baada ya Kagere kufunga goli kiunani hapa kifuani akasema bwana mnafiki ishi naye kinafiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kipindi cha nyuma wewe ulikuwa unamponda sana Mwijaku.
Kwani mimi namkubali huyo?
Yeah.
Nangu mimi namkubali.
Mligombana.
Yeah.
Sasa hivi tunaona pamoja.
Hadi sasa hivi tumegombana.
Bado mnaishi kinafiki.
Kwani mimi na rafiki yangu, ni rafiki yake nani huyu?
Kwani sisi kwani mimi ni rafiki yangu? Mimi ni rafiki yangu.
Yaani wewe kwa akili zako wewe nani wewe?
Au umetaka nisipange hapa?
Wewe unaweza kunifanya?
Wewe unafanya nini?
Wewe unaweza kufanya kitu?
Nisikie. Naomba nisikie.
Ana ushikiwe nini wewe?
Naomba nisikie. Naomba nisikie.
Wewe unataka kushika. Wewe unaweza kunifanya? Wewe unaweza kufanya? Wewe unaweza kufanya?
Mimi nakupa.
Wewe unaweza kufanya?
Mimi nakupa.
Wewe unaweza kufanya?
Wote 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 nifanye.
Wewe unaweza kufanya? Wewe unafanya nini?
Nitakuletea watu.
Wewe unafanya?
Nitakuua.
Wewe unafanya? Wewe unafanya?
Wote nifanye. Nitakupiga.
Wote.
Mwache, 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 mwache.
Wewe unaweza kunifanya nini?
Basi.
Mimi nakumwia. Mteteni, mteteni.
Basi.
Mteteni, nitakuua.
Wewe unaweza kunifanya.
Mimi nitakuua.
Alafu mimi nataka nimwambie kitu kimoja wewe, sikia nikwambie mdogo wangu. Uniwezi kichochote pumbavu. Umejenga.
Naomba tuombe ringi, tuombe ringi.
Ngoja.
Tuombe ringi. Unaweza kupigana mimi wewe?
Unataka kufanya?
Unaweza kupigana mimi?
Unaweza kufanya? Wewe unaweza kunifanya nini wewe?
Nakupiga urushi ngumi hata moja. Nakupiga. Usiniletee mimi, nitakupiga nikuue.
Huyu ndo
Mwijaku, tuzungumzie kofia ya Mwambino.
Huyu ananiuzi kwa sababu gani? Kimoja. Huyu ni kijana ambaye wa hovyo. Haangalii mfano.
wewe nini?
Huyu nimemwombea Harmonize amwandikie nyimbo.
Wewe
Harmonize anamwandikia nyimbo.
Mwacha aseme Baba Levo. Baba Levo, mwacha aseme.
kijana.
Mwacha aseme.
Mimi nimeandikiwa nyimbo na wewe uniandikiwa mimi.
Kamwandikia nyimbo. Alafu hataki kutoa shukrani. Sema asante, unakosea.
Nani? Nani anaandikia nyimbo?
Unakosea, usifanye hivyo.
Harmonize anakuandikia nyimbo mimi?
Nyimbo gani Mwijaku?
Nyimbo gani?
Imeshatoka. Jamani.
Ashinde kujiandikia yeye nyimbo zake mwenyewe ambazo amezidiwa na Divoice.
Ngoja. Ana nyimbo tatu.
Divoice ipi?
Huza kwake. Ana mbili mpya hajatoa. Mmoja katoa. Nani anafanya vizuri?
Ipi ametoa?
Lakini sasa mbili alizotoa kafanya na Harmonize. Harmonize kamwandikia. Kwa nini unasema asante?
Harmonize kuandikia nyimbo.
Kakuandikia nyimbo.
Toka bana Tyler nisikie.
Mwijaku.
Ni ojini mimi.
Baba Levo, watu wanajiuliza kuna kofia ile ya babako Mondi, manake ana pesa, alisema kwenda kununua, kwa nini aliulizia sana?
Subiri basi kwanza. Kofia sikia nikwambie, si umeona wewe? Bosi wako ni tajiri, ana TV na kila kitu. Ukiiba 10,000 akufukuza kazi. Sio kwamba hana 10,000, lakini kwa nini uibe? Omba. Diamond Platnumz ana kofia 473. 473 kofia peke yake.
Swali inakuwaje anachukua kofia, analilia kofia shilingi 35,000 Kariakoo.
Umeelewa? Soksi. Umeiba mwizi.
Alafu hapo ametoka kulalamika kwa amezulumiwa bilioni 4.
Mtu mwizi. Wewe mwizi. Wewe mwizi.
Hauoni kama hapa anatupa wakati mgumu?
Ngoja wewe mtu akiiba mwizi, sio shabiki.
Ile sio mwizi, ni shabiki yake anaonyesha mahaba, ni love.
Hamnaga shabiki wa kuiba. Yule ni mwizi.
Sasa leo mtu aje hapa akamebale naomba kofia au naomba maji.
Na tumeenda kumkagua yule mwizi kule.
Hapana.
Sio mwizi tu kofia.
Unamchafua mtu yupo kwenye maisha yake.
Kaishaiba, kaiba kuku, kaiba nini?
No, unamchafua.
Yaani yeye kazi yake yule ni wizi.
Baba Levo unakosea, yule mtu ana maisha yake, sio mwizi.
Kwani mwizi hana maisha?
Unakosea. Sio.
Mwizi mwenyewe ana maisha yake.
Haraka, Yanga jana wameondoka na Simba leo wanaondoka. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Nani anaweza kwenda kushinda? Maana wote hawajashinda mchezo hata mmoja.
Moja kati ya watu ambao inabidi waaminiwe sana ni Young African kwa sababu wana timu nzuri pale mbele pameenea. Mechi iliyopita tulimlaumu sana Gamondi kwa kuchelewa kufanya sabu, lakini mechi hii najua Gamondi ni mtu ambaye anabadilika kutokana na mapungufu ambayo ameyaona. Mechi hii na uhakika 100% kwamba Young African wanaenda kupata ushindi, na moja kati ya vitu ambavyo mtakiwa mjue pale mbele Yanga pameenea. Tumesoma pale mbele pameenea. Kuna ukiweka safu ya mbele pale ambapo unakutana na Aziz Ki, Aso bwana, kuna Pacome Zouzoua, unamjua Pacome jamani? Kapiga kati kati ya miguu, watu kwa wameweka miguu. Wako watu 300 sio na ngapi wameweka miguu wote. Kapiga umo umo chuma, imo. Max Nzengeli, mashine kubwa sana. Aziz Ki, tunajua mtu pekee ambaye ana paja kubwa, unaweza ukajua ni bajaji. Lakini pia ukiangalia tunaweza tukachukua tukamtumia Mzize au tukamtumia Msonda. Wote hawa ni watu ambao kiuhalisia lakini mimi wakiniuliza mimi Gamondi namwambia mwanzishe Msonda alafu Mzize aje wakiwa wameshachoka choka, yeye ndo anakuja kukabia juu pale.
Baba Levo, lakini unaiona safari ya Yanga kwenda kushinda mchezo
Yeah. Wanashinda na wewe naye ni afu wewe ni mbishi wewe. Yanga wanashinda. Nani anakuzuia Yanga wewe?
Medeama kabisa,
Yanga wanashinda vizuri tu. Nisikilize nikwambie dadangu, soma kwa sababu naenda China, lakini mimi nilikuwa niko tayari. Au bana, kama kuna mtu yoyote anaweza kuweka hela yoyote, kwa sababu nadhani nimeona magunia nikiyapeleka benki.
yaani hela yote kama wakipoteza.
Doto Magari yupo.
Doto Magari ana hela gani ndugu yangu? Anakaa karibu hapa yeye, hapa choo, hapa nini?
Kibunda alionyesha juzi.
Yaani anapokaa Doto, ukifika usiku anasema hamna kwenda chooni kwa sababu ukiflash anaamka.
Kibunda chako hujakiona juzi.
Ukiflash anaamka. Anakaa wewe mtu ana sehemu ya kulala. Sisi sasa hivi mashindano yetu sisi sasa hivi mashindano yetu ni kujenga nyumba. Yeye mashindano alionayo sasa hivi ni kutoka kwa ukweni kwenda kupanga. Umeona kama vita si inatoka. Sisi tunaenda China, si ni international. Sawa. Yeye ni local. Asoba yeye endelee hapa hapa kupiga piga kelele kuuza magari ya wizi kutoka South wapi wapi. Ukinunua gari kwake usivuke nalo mpaka. Wenye magari wanakusubiria pale nje ya mpaka pale Tunduma wapi. Ukifika tu gari letu.
Baba Levo, kwa sababu
Wanasema wewe ni international.
Yeah.
Baba Levo, wanasema wewe ni international.
Yeah.
Lakini na Mwijaku alisema siku za nyuma wakati mmegombana, alisema bwana wewe huwezi kwenda nje kwa sababu bila yeye, kwa sababu yeye ana elimu.
Yeah. Nani? Mimi ndo nimemfundisha kazi Mwijaku. Mimi ndo ananishukuru akikaa ananipigia simu mpaka saa 7 za usiku, saa 8. Ndugu yangu, pamoja na maneno yote lakini nakushukuru sana. Mimi nilikuwa naitumia hii kazi yangu, nilikuwa naona kama naweza nikapata hela ndogo ndogo, kumbe naweza kupata hela. Leo inampeleka China. Nimemwambia Silent Ocean. Nimemwambia wanilipe mara tatu ya kwake. Yaani yeye kama anapewa milioni 10, mimi nilipwe milioni 30 ndio nitasafiri naye. Umeona?
Baba Levo, malizia hili, umewazungumzia Yanga kwamba wanakwenda kushinda mchezo wao wa ugenini kule dhidi ya Medeama.
Na ndio maana inaenda naye. Yeah. Yeah. Yeah.
Vipi kwa upande wa Simba? Unajua wanakutana na
Kwa kweli Simba jamani ni watu wa kuwaombea. Yaani kwa upande wa Simba ni vitu ambavyo wanahitaji maombi zaidi kwa sababu ni kama hawaelewani. Yaani wanacheza kama vile kuna mgomo kati ya wachezaji na kocha. Na kati kocha huyu ni mpya. Sasa mimi sielewi nini kitaenda kuwakuta ndugu zangu, lakini tunatakiwa tuwaombee kama timu ya nyumbani. Ni wanaenda kufa dadangu. Basi okay, nifupishe tu maneno. Simba wanaenda kupigwa.
Baba Levo, wewe ni shabiki wa Yanga Sports.
Tujiandae kwa kipigo. Yeah.
Ni matumaini gani ambayo unaona chama lako katika michuano hii ya ligi?
Yeah. Si nimeshakwambia wanaenda kumpiga Medeama hapo ni mapema. Wanakufa. Nimekutajia kikosi cha mbele pale. Kila mtu anafunga. Max Nzengeli afungi. Aziz Ki afungi. Pacome afungi. Msonda anafunga. Kwa hiyo ina maana watafungwa goli nyingi Medeama. Wewe usio na wasiwasi dada yangu. Naomba uniache niende China dada.
Wanasema mnakaribishwa katika michuano ya kimataifa, mlikuwa mjui uzito na ugumu wake.
China ni mbali.
Nani alikwambia? Unadisia mambo ya Simba kule kunadisia mimi. Au sema hadithi za Simba hizo. Sisi tusiyajue sisi, yani sisi kama Yanga tusijue. Sisi tunajua kila kitu. Usiniletee hadithi za Simba. Naomba uniache niende China.
China tu.
Uniache niende China.